Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo, Umoja wa Mataifa chonde chonde wapokeni wahamiaji waliokwama melini Mediterania. Huu ni wito wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR. Hali ya kibinadamu nchini Syria iko njia panda, huku watoto wakilipa gharama kubwa, yasema Umoja wa Mataifa. Na leo katika mashinani tunaungana na Eda Sanga ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa TAMWA ambao ni wanachagiza sheria za kudhibiti mwendo kasi kwa ajili ya kuokoa maisha barabarani. Baki nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo tarehe 11 Juni mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR limeziomba serikali husika kuwahudumia mamia wasaka hifadhi waliokwama katika bahari ya Mediterania wakiwa ndani ya meli ya Aquarius kuingia nchini mwao. Flora Nducha na taarifa kamili.
Wito huo umetolewa leo na mjumbe maalum wa UNHCR katika eneo la Mediterania ya Kati, Vincent Cochetel, ikiwa leo ni siku ya pili tangu watu hao wakiwa baharini ndani ya meli baada ya kuokolewa siku ya Jumamosi. Amesema watu hao wanakabiliwa na changamoto nyingi na wanahitaji msaada wa haraka, kwani vitu walivyokuwa navyo kama chakula na maji vinapungua, na swala ni nani achukue dhamana na ni vipi mataifa yagawane jukumu hilo. Hayo yatafuatia baadaye baada ya watu hao kuondolewa kutoka majini. Takriban watu 629 wako ndani ya meli hiyo ya Aquarius. Kati yao kuna watoto zaidi ya 100. Meli hiyo iko katika eneo la kati ya Malta na Italia, na hadi sasa hakuna nchi yoyote iliyokubali au kuruhusu meli hiyo iweze kutia nanga katika bandari yake ili watu hao waweze kushuka. Itali mwaka huu wa 2018 imeshapokea takribani wahamiaji 13,706, na hii ikiwa ni idadi ndogo ikilinganishwa na miaka iliyopita.
Hali ya kibinadamu nchini Syria imefikia pabaya. Mlo ni dhiki, malazi tabu, na watoto wanaendelea kulipa gharama kubwa ya vita, yameonya mashirika ya Umoja wa Mataifa. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa OCHA nchini Syria, Panos Moumtzis, wamezidiwa uwezo katika kukabiliana na changamoto za kibinadamu na hali ni mbaya kwani wamejikuna na mkono umefika mwisho.
We're literally from hand to mouth, emptying warehouses, working around the clock with a massive response on all fronts.
Tuna kidogo cha kusibisha sasa tu. Maghala ni matupu, tunafanya kazi usiku na mchana kwa kila upande. Tumekuwa na timu zinazofanya kazi, zinapokea saa 9 alfajiri idadi kubwa ya watu, na daima tunajaribu kupata mahali pa kuwahifadhi kwenye jumuiya za wenyeji, kwenye majengo yaliyotupu, kwenye makambi.
We've had teams working, receiving at 3 in the morning, massive numbers of people, but always trying to find the places to host them within host communities, within empty buildings, within makeshift camps. We're really making use of every possible inch in Idlib to be able to receive, to accommodate, and to respond to the needs on the ground.
Tunatumia kila sehemu inayowezekana ya Idlib ili kuweza kuwapokea, kuwahifadhi na kushughulikia mahitaji yao.
Nalo shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema watoto nchini humo wameendelea kulipa gharama kubwa ya vita kila uchao. Mkurugenzi wa kanda ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini wa shirika hilo, Gert Kapalar, amesema wamepokea taarifa kuwa watoto 13 wameuawa siku chache zilizopita katika mashambulio yanayodaiwa kulenga vijiji na katika shambulio la kijiji cha Zardana kaskazini magharibi mwa Idlib, maisha ya watoto 9 yamekatiliwa Jumapili. Amesisitiza kuwa huu ni ukiukaji mkubwa wa haki za watoto ambao wengi wamesambaratishwa na vita na hawana mahali pengine pa kwenda isipokuwa kupata hifadhi kwenye makambi ya wakimbizi na mashuleni. Hali hii, amesema, inadhihirisha kwamba vita dhidi ya watoto Syria havina dalili yoyote ya kumalizika.
Punde ni mashinani, na leo tunaungana na Eda Sanga ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa TAMWA nchini Tanzania, ambao wanachagiza sheria za kudhibiti mwendo kasi kwa ajili ya kuokoa maisha barabarani. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman, tunasonga mbele. Pepo za monsoon huko barani Asia Zimeanza kuonyesha uharibifu wake, hususan kwa wakimbizi wa Rohingya walioko kwenye kambi ya Cox's Bazar nchini Bangladesh. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Mvua hizo kubwa kama zilivyokuwa zimetabiriwa zilianza Jumamosi na kunyesha kwa siku mbili mfululizo kwenye kambi hizo zinazohifadhi wakimbizi wa Rohingya kutoka Myanmar. Wahudumu wa kibinadamu wameripoti matukio 9 ya uharibifu ikiwemo maporomoko ya udongo, kutwama kwa maji, upepo mkali na radi. Mratibu wa masuala ya dharura wa shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM Manuel Pereira akizungumza kinachoendelea hivi sasa amesema takribani watu milioni 1 wanaishi kwenye miinuko ambako udongo ni wa kifusi na hakuna miti wala vichaka kuepusha mmomonyoko. Amesema wanachofanya sasa ni kurejesha miundombinu ikiwemo barabara na mitaro ya maji na kuimarisha uwezo wa kukabiliana na mvua sambamba na kupatia wakimbizi huduma muhimu kama vile maji, vifaa vya kujisafi, ulinzi na makazi wakati wa mvua kubwa. Hata hivyo, amesema fedha zinahitajika zaidi ili kuendelea kutoa msaada wa kibinadamu wakati wa msimu huu. Bwana Pereira amesema kuwa bila msaada wanaweza kusitisha operesheni zao kwa kuwa wamepatiwa asilimia 22 tu ya fedha wanazohitaji na kuna hatari fedha hizo zikamalizika mwishoni mwa mwezi huu. Kabla ya kuanza kwa msimu huu wa mvua, IOM na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la kuhudumia wakimbizi UNHCR na lile la mpango wa chakula WFP waliweka mtambo wa mashine kwa lengo la kusaidia mradi wa kurekebisha na kunyanyua ardhi kama njia mojawapo ya kupunguza mmomonyoko wa udongo. Kupitia mpango huo waliandaa eneo la kuhamishia angalau watu 7,000.
Na sasa ni mashinani ambapo tunaungana na Eda Sanga ambaye ni mkurugenzi wa TAMWA nchini Tanzania, chama ambacho wanachagiza sheria za kudhibiti mwendo kasi kwa ajili ya kuokoa maisha barabarani. Karibu.
Sema ukweli, mwendo kasi unatajwa kuwa ni chanzo kikuu cha ajali, na sheria ya mwaka 1973 inatamka tu mwendo kasi maeneo ya makazi ni kwa mfano kilomita 50 kwa saa, lakini kwa maeneo mengine mwendo kasi wanasema utadhibitiwa na alama za barabarani, na magari makubwa yanayozidi tani 3,500 hayatazidisha kilomita 80 kwa saa. Tungependa sisi sheria itamke bayana, kwa mfano kwamba si yale tu ya mjini au makazi, lakini hii sheria iangalie pia maeneo ya shule yaweje, nyumba za ibada ziweje, maeneo ya michezo na mbuga za wanyama, vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado tunapiga kelele na mara nyingi pia tunakwenda kwa wabunge kwa sababu hao ndio watunga sheria.
Naam, na kwa maoni hayo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa TAMWA ndivyo anahitimisha habari za UN kwa siku ya leo kutoka hapa makao makuu. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine, na pia waweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Patrick Newman, nikutakia heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.